Anakimbilia kwa Chris Outfit na anakaa hata wiki siku tatu, kisha anarudi kwa Manara. Chris Outfit ndo anayemficha Zailisa akiwa amekorofishana na
Na ndiye anayevalisha nguo, usisahau hilo.
ndio.
Au kuna mtu anaenda kumtembelea basi.
Turudi hapo kwenye Zailisa kuishi. Inawezekana pia sasa hivi anaishi kwa Chris Outfit.
Jambo la kuishi mimi nimeomba nisilizungumzie leo, lakini haishi Sinza na kwa Manara hayupo. Huyu Chris naye pia ana kesi yake kubwa sana, manake ameanza kukaa na Zailisa tangu yuko kwenye ndoa. We mke wa mtu unakubalije aingie ndani ya nyumba yako bila taratibu za msingi? Mtihani mkubwa. Chris, mi ni muombe mdogo wangu, nampenda sana, tumetoka naye mbali. Mi ni muombe awe makini sana. Kwa kipindi hiki ana uhuru naye, lakini mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa anatoka kwake, tena sio anatoka, anatoroka kwake, anakuja kwako kama rafiki yako, analala ya kwanza ya pili. Jamani, mtihani.
Kwa nini Haji hajawahi kuchukua hatua? Zailisa anatoroka anaenda kwa Chris na Haji anafahamu. Kwa nini hajawahi kuchukua hatua kwa Chris?
Sasa kaka Haji atachukua hatua kwa nani na nani? Manake Zai alikuwa mbali ya kwamba anaendaga kwa Chris, lakini alikuwa haendi kwa Chris peke yake. Atakamata wangapi? Atashtaki wangapi kaka Haji?
Kivipi?
Vituo vilikuwa vingi.
Mtihani, vituo ni vingi.
Kivipi kwamba kulikuwa kuna watu wengi wanaenda kwa Chris.
Au umeelewa umri huo? Umeelewa.
Labda Maimartha, labda tuiweke sawa.
Ndio.
Je, Zailisa kipindi alipokuwa akiondoka ondoka kwa Manara katika hivyo vituo vyake, ex wake alikuwa anahusika kukutana naye?
Ha? Kwani wewe una ex? Sasa kwani asihusike? Wakati mwingine anahusika, wakati mwingine hahusiki. Jamani, unajua Tanzania tuna jambo moja. Tufunguliwe makurasa, makabrasha, mpaka. Lakini nyimbo jamani, si mnazisikia na nyinyi? Mashairi na nyinyi si mnasikia? Haya, mnatafuta ubaya gani tena mwingine?
Mama, mimi nataka niongeze kitu hapo hapo. Kipindi Zailisa anatoka kwa Dulla Makabila, Dula alimuimbia akamwambia, ile siri yako ambayo tunaijua mimi na wewe nimeitunza, lakini jifunze kupika ili mzungu. Na huku tena tunakuja kuona kile kile ambacho alikizungumza Dulla Makabila ndicho kitu ambacho ndugu yetu Haji naye pia amekizungumza hivyo hivyo. Kwenye hili kuna ukweli wowote kwamba ni kweli hajui kupika kabisa?
Lisemwalo bwana linakuja. Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa hiyo mimi sipendi kumnyanyasa mtu au kumsimanga mtu kwa kitu ambacho hajui.
Bado analihitaji penzi Harmonize.
Wale watu wawili sio mchezo. Nyota inawaka, Tanzania inasimama. Hapa Kajala, hapa Harmonize. Anarudi upya kabisa Harmonize. Na nadhani hilo Harmonize amelielewa, amelipokea na yupo tayari kwa ajili ya hilo. Na ndio maana amekuwa akichombeza chombeza. Lakini sasa wakati anachombeza chombeza anatakiwa akumbuke kwamba Paula yuko pale. Paula yuko pale, anamzuia kabisa mama yake mambo hayo. Na tuliona kwa vitendo, tukaona kwa ushahidi kabisa. Kwa hiyo hilo lazima alijue Harmonize.
Kilinge Paula.
Watu walitegemea lile kumbatio, baada ya pale mambo mengi yangeendelea.
Hata mimi nilitarajia hivyo, lakini hakuna kilichoendelea. Imagine, hakuna kilichoendelea. Na hata kama basi ni zaidi ya salamu na mengineo mengineo hivyo, hakuna kilichoendelea. Unajua mimi nina watoto. Kuna vitu ambavyo naweza nikakatazwa na watu baki nikasikia, lakini nikapuuzia. Akiniambia mwanangu, nakuwa msikivu zaidi. Kwa hiyo ninarudia tena, Harmonize anatakiwa ajue kabisa kwamba yupo Paula anayemzuia mama yake kuwa na mahusiano ya karibu naye. Na unaweza ukasema sio vizuri, lakini Paula ana siri kubwa. Wewe ukisikia historia kwa nini Paula anafanya hivyo, wewe unaambiwa mtu wa kwanza kumfahamu Harmonize na kumweka karibu alikuwa ni Paula. Kwa hiyo Kajala kajuana na Harmonize, akimkuta Harmonize yuko na Paula.
Sasa.
Sasa naomba niishie hapo kwenye D3
Hisia wataelewa.
Tayari tayari.
inshallah.
Kuna swala la ndoa bwana Paula na Marioo.
Mario mambo ya kubadilisha dini.
Waoane tu kwa kweli, mimi nawapenda sana watoto wangu wale, Omari na Paula nawapenda sana.
Limefika wapi kwa jinsi unavyoona dada?
Mipango ipo, mikakati ipo, lakini mwisho wa siku lazima taratibu zifanyike. Kwa hiyo naamini Marioo yuko kwenye michakato ya kujua aanzie wapi, aishie wapi. Na mimi namuomba Marioo, fanya sasa, usisubiri sana baadaye. Fanya sasa. Unajua Paula amezaa lakini bado binti mrembo sana. Hajaharibika tumboni, ni kifuani, yani bado kitoto changu kiko vizuri. Kwa hiyo lolote lisije likatokea. Lolote lisije likatokea. Kuja matajiri wapo hapa.
Watu wanachelewa kupandia dau.
Umenielewa. Kwa hiyo fanya hima, fanya hima, fanya hima Marioo.
Sasa.
Sawa.
Basi mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa, na ifike mahali jamani, mtu heshimu pia na sisi wanahabari. Matusi matusi, vihoja vioja, jamani visiwepo. Wenzenu sisi tupo kazini.
Mganga wa Dulla Makabila sio tapeli.
Mganga Dulla Makabila sio tapeli. Na nakwenda kuonana na Dulla Makabila jamani, inshallah. Very soon nitawaambia nini ambacho tumepanga na mdogo wangu Dulla Makabila.
Bwana bwana.
Lazima tuzungumze.
Sawa. Mwisho wa siku barua ya Haji ulikuwa unaiona kwenye mitandao tu, lakini wewe pia tulikusikia bwana ukitaka nawe fidia zako.
Ndio.
Vipi utaendelea? Sababu ushahidi umetolewa na moja ya sosi.
Jambo langu mimi bado lipo kwenye taratibu, haswa jeshi la polisi. Mara kadhaa amekuwa akipigiwa, anapokea, anaomba udhuru, anapokea, lakini hivi, ila mimi napenda kufuata taratibu, lakini napenda niwakumbushe kwamba yeye kaka Haji ndo alinilazimisha mimi kufanya hivyo. Yaani niliona kwa nini yeye anafanya hivi ilhali yeye ndo kanikosea mimi pakubwa. Hebu ngoja basi na mimi nipige hatua moja hii.
Sasa.
Lakini mwisho wa siku lazima tuweke ujamaa. Lazima nimuheshimu na yeye aniheshimu, na kuna vitendo ambavyo ananifanyia naona kabisa anajutia. Sasa kwa umri wangu sio lazima niambiwe samahani.
Sasa.
Kuna vitendo nitaona tu, nitaona hapa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo jamii nzuri ni jamii yenye amani.
Na upendo.
Yeah. Mimi nimalize hapa la mwisho la Mai.
Ndio.
Umesema leo una kikao na Dulla Makabila bwana. Endapo atakueleza kwamba yuko tayari kufunga ndoa na Zailisa, utakubaliana na wazo lake?
Hapana, sitakubaliana na wazo lake. Mfano Dulla niambie, sasa hivi nataka nimuoe Zailisa. Atanisamehe, sitakubaliana na wazo lake kwa sababu kwanza Zailisa anaonekana ni mwanamke ambaye hatulii. Alianza kuolewa, ikawa bahati mbaya, si msimangi, ndo hali halisi. Kaolewa tena kwa kakaaji, tunamuona kabisa yeye ndo kavunja ndoa yake kwa mikono miwili. Kwa hiyo kurudi kwa Dulla, labda kama Dulla anataka aboreshe muziki wake, nitamsupport. Lakini kama anataka kujenga familia, nitamwambia tafadhali amwache tu dada wa watu akavae nguo za Ana Collection, apige picha.
Tuambia tafadhali.
Shukrani sana Maima.
Karibuni sana.